Kikosi cha Zimamoto na Uokozi Zanzibar kinaendelea kutoa elimu jinsi ya utumiaji bora wa vifaa vya kuzimia moto ili kuweza kujikinga na majanga yatokanayo na moto. Afisa mkaguzi wa kikosi cha zimamoto Makame Omar Mohamed amesema miongoni mwa kazi za kikosi cha zimamoto ni kutoa elimu ya kujikinga na majanga yatokanayo na moto. Ameeleza hayo wakati akizungumza na watendaji wa mfuko wa hifadhi wa jamii Zanzibar ZSSF huko Kariakoo, Zanzibar.
Zungumza kwanza, napenda kuarifu kwamba kikosi cha zimamoto na uokozi kinaongozwa chini ya misingi ya sheria namba 7 ya mwaka 1999. Sheria hii chini ya kifungu cha 4 cha sheria hii kinaeleza kazi za kikosi cha zimamoto na uokozi. Miongoni mwa kazi za kikosi cha zimamoto na uokozi ni kutoa taaluma ni kwa namna gani watu waweze kujikinga na majanga ya moto.
Akieleza jinsi ya kujikinga na majanga ya moto na utumiaji wa vifaa hivyo, mkufunzi wa kikosi cha zimamoto Sergeant Shemtu Mohamed Ali amesema kila mwananchi anapaswa kupata elimu ya kujikinga na majanga mbalimbali yatokanayo na moto. Amesema anaziomba taasisi zote ambazo hazijapata taaluma kujikinga na majanga ya moto wanatakiwa kuwasiliana na kikosi hicho kwa kupatiwa elimu hiyo. Aidha, mfanyakazi wa mfuko wa hifadhi wa jamii Zanzibar ZSSF ndugu Raya Hamad Hamisi amekishukuru kikosi cha zimamoto na uokozi kwa kuwapatia mafunzo ya kujikinga na majanga ya moto ambayo wataweza kuyatumia sehemu zao za kazi pamoja na mazingira mengineyo pindi atakapojitokeza.
Na Zimamoto kwa kuweza kutupatia mafunzo haya katika siku yetu hii ya leo. Mafunzo haya kwa kweli yametusaidia sisi watendaji kutupa uelewa jinsi gani tunaweza kujiokoa na janga la moto. Na mafunzo haya si kwa ajili ya kazi, lakini hata pia katika mazingira yetu ambayo tunaishi, basi tutaweza kuyafanyia kazi.
Naye meneja wa utawala na rasilimali watu mfuko wa hifadhi wa jamii ZSSF Zanzibar Abdulsamad Ali Makame amesema kutokana na elimu walioipata wataweza kuitumia pindi atakapotokea majanga ya moto katika maeneo yao ya kazi.
Naitwa ndugu Saleh Daud Makame, ni afisa ni manager utawala na rasilimali watu mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar. Kwa kweli mafunzo haya nimeyapokea vizuri kwa sababu zimamoto ni kuzima moto, zoezi zima la kuzima moto ni kitu moja muhimu sana katika maisha yetu ya kila siku, kwa sababu katika mazingira yetu ya kila siku kuna uwezekano wa kutokezea vitu kama hivi vya moto, ajali za moto. Hivyo ni wajibu wa kila mmoja wetu kujua na kufahamu namna bora za kuweza kukabiliana na majanga mbalimbali yanayosababishwa na moto. Kwa hivyo nimepokea vizuri na nashukuru wakufunzi wetu wametuelimisha vitu muhimu sana, mambo ya msingi kabisa ambayo yanahusiana na swala zima la uzimaji wa moto. Na kwa upande wa mfuko wetu, mfuko wa hifadhi ya jamii, kadiri muda ambapo tutakuwa tunaruhusu, hali ya fedha ambayo inakiruhusu katika bajeti yetu, basi tutakuwa tunawaita wenzetu wa kikosi cha zimamoto na uokozi kwa ajili ya kutupatia elimu inayohusiana na masuala ya moto, kwa sababu.
Nikiripoti kutoka Zimamoto, mimi ni Hamisi Alhamis.